Kwa mjibu wa mkuu wa wilaya ya Kyelwa, Kanali mstaafu Shaban Lisu, alielezea madhara makubwa yaliyosababishwa na mvua hiyo. Amesema ilianza kunyesha majira ya saa 8 mchana na imeziathiri kaya zaidi ya 200.
Nyumba 5 zimeanguka kabisa na familia hizo hazina mahala pa kuishi. Zaidi ya hapo kuna nyumba zaidi ya 35 ambazo zimepata uharibifu, lakini zenyewe hazikuanguka kabisa. Zingine zimebomoka kuta, zingine mabati nusu nusu, lakini kuna nyumba zaidi ya 35.
Kwa upande wa baadhi ya wananchi katika kijiji cha Kagenyi walioathirika na mvua hiyo, pamoja na kuomba serikali wapatie msaada wakati wa kipindi hiki kigumu, wanaelezea juu ya tukio la mvua hiyo na madhara walioyapata.
Iliyo mvua iliyonyesha na ilikuwa na maharage mawe mengi. Watuangalie, watutembelee, watukague, watusaidie angalau tupate msaada, kwa sababu hatutegemei kupata maharage, hatutegemei kupata ndizi. Nadhani ni kama takuwa na muda mrefu.
Alikuja upepo mkali ukaezua nyumba, baada ya kuezua paa tukatoka mimi na mwanamke tukakimbia kwa majirani. Baadaye akaja nanili maji mengi kutoka kule mlimani ndio akaezua hizi nanili kuta zote zikaanguka chini.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyelwa, Innocent Madu, anaelezea hatua za awali ambazo zimechukuliwa za kuwanusuru baadhi ya waathirika wa mvua hiyo, kuwa ni pamoja na kuwapa msaada wa mahema.
Yanapotokea haya, serikali iko makini nanyi na tunaendelea kushughulika nayo. Tuendelee na shughuli zingine tena za kiuchumi ili kwamba tusibaki hivi hivi kwa sababu mvua imetuharibia mazao yetu.
Nikiripoti kutoka katika maeneo ya kijiji cha Kagenyi kilichoko katika wilaya ya Kyelwa iliyoko mkoani Kagera, ambacho kimeathirika na mvua kubwa iliyonyesha huku ikiambatana upepo mkali na mawe. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.